Unajua kitu ambacho kinawaponza wagonjwa wengi ni kwamba kama Waafrika sisi nani ametuloga, huwa hatupendi kujifunza. Kwa hiyo mtu akishaugua tu unataka dawa. Kwa mfano mtu unaumwa pressure, unaumwa kisukari, unaamini tu ukipata dawa utapona. Ndio maana unauziwa dawa nyingi, unauziwa kila mtu ambaye anauza dawa, utaenda utamfuata, niuzie dawa. Lakini unasahau kwamba haya magonjwa yanakuja sio kwa sababu ya labda infection fulani, kuna bakteria amekuvamia. Hapana, ni kwa sababu ya kile ambavyo unaishi kila siku, jinsi ambavyo unakula, jinsi ambavyo unalala, jinsi ambavyo una manage stress zako, dawa ambazo unatumia, mazingira unayoishi, vyote kwa pamoja vinachangia katika namna ambayo ni complex kukuletea ugonjwa. Sasa kwa magonjwa ya design hiyo, hakuna kidonge wala hakuna mzizi utakusaidia. Unatakiwa uchukue muda wako ujifunze vitu gani ambavyo kwenye lifestyle yako vimekuletea magonjwa na vitu gani ambavyo utavibadilisha ili vikuletee afya nzuri. Hivyo tu, kwa sababu hata kama ni dawa, ni supplement, zitasaidia kuweza kuaccelerate huo mchakato uende kwa haraka, lakini sio matibabu ambayo utaweza kuyategemea. Kwa hiyo mtu ukimwambia nataka nikufanyie coaching ya lifestyle, ya vyakula na vitu kama hivyo ili uweze kupona, yani anachukulia kama vile unataka kumwibia hela yake. Anachotaka tu labda utanipa dawa gani. Sawa, dawa utapata, lakini dawa haiwezi kukusaidia kitu chochote. Yaani unakula vile vile ulivyokuwa unakula zamani, unaishi vile vile ulivyokuwa unaishi zamani, lakini bado unataka upone, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana mwisho wa siku anakuja kusema, anakuambia ugonjwa hauna tiba, yaani ukishaupata basi utakula dawa mpaka milele, kwa sababu dawa mwisho wa siku haiwezi kukutibu. Kinachokutibu wewe ni lifestyle yako kuibadilisha, uishi lifestyle tofauti na ile ambayo uko unaishi mwanzo. Hapo ndio unaweza ukapona, vinginevyo ni ngumu sana.